Magu tuna wachezaji ligi kuu, wachezaji 7, tunatosha timu nzima. Lakini mzunguko wako wote sijasikia unaongelea uwanja wa mpira wa wilaya Magu. Nilikuwa naomba mheshimiwa mbunge utujenge au tuandalie uwanja wa mpira wa watoto wa kiume na wa kike.
Septemba 3 mwaka 2021, mbunge wa jimbo la Magu anafanya ziara katika kata ya Magu mjini na swali hilo linaibuliwa kama hoja kutoka kwa wakazi wa kata ya Magu mjini. Siku tano baadaye, mkuu wa wilaya ya Magu Salum Kalli anajitokeza katika viwanja vya kandanda vya Mwanankanda vilivyoko Magu mjini akiwa ameongozana na timu yake ya wataalam pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu, wakiwa wameleta mitambo kwa ajili ya kusawazisha eneo hilo na kulihifadhi na kuchonga miundo mbinu ikiwemo barabara. Dakika chache baadaye barabara ziliweza kupitika kama inavyoonekana, na baadaye naibu katibu mkuu kutoka ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Profesa Jamali na yeye akaungana na viongozi wa wilaya na kuwapongeza kwa kazi nzuri inayofanyika katika wilaya ya Magu.
Kwa eneo hili la kata ya Magu mjini, lakini huu ni uwanja wa mpira maarufu kwa jina la Mwanankanda, uwanja wa mpira wa wilaya ya Magu. Na kama ambavyo mnaona leo tumefanya kazi ya ziada na mkurugenzi wa halmashauri, lakini afisa utamaduni, afisa michezo, mheshimiwa diwani, kamati ya maendeleo ya kata, mtendaji wa kata akiwa hapa, mwenyekiti wa kijiji yuko hapa na afisa elimu ametutembelea hapa, lakini kubwa zaidi yuko naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu inayosimamia sera, uratibu, bunge, watu wenye ulemavu, lakini na miradi mingine mnayoiona ya maendeleo. Profesa Jamali amepata nafasi ya kututembelea, yeye anazunguka nchi nzima, lakini amekuta tuko site tunauboresha uwanja huu kwa sababu wananchi wa Magu wako takriban zaidi ya 429,079. Wananchi wangu wanapenda michezo, mpira wa miguu, lakini pia utamaduni wa asili. Wanacheza ngoma za kila aina mpaka kucheza na nyoka. Na kama ambavyo tarehe 8 mwezi wa 9 2021 hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuja Mwanza, akaja Magu, viwanja vya Bujora, kuja kuuisha utamaduni wa Mtanzania. Ametufungulia njia kuonyesha tuenzi utamaduni wetu, mila zetu, na leo hii tunataka kuboresha uwanja wetu uwe bora ili tuweze kudumisha utamaduni wetu katika wilaya yetu ya Magu, pamoja na michezo ambayo inafanyika. Vijana wengi wana vipaji vya kutosha. Leo hii ligi daraja la tatu iko hapa inaendelea, timu ya kutoka Misungwi na Kwimba inafanya kazi. Kwa hiyo maana yake si tunawaleta karibu wananchi na kuboresha viwanja hivi viweze kuwa endelevu, na hapa tunaweka leveling, lakini baada ya hapa tutazungusha uwanja huu, tutaujenga kwa kiwango cha matofali, na baadaye hapa tutakuwa na eneo kwa maana ya jukwaa zuri la kisasa, lakini pembeni yake tunaweka maduka. Ni vitega uchumi vya serikali uwekezaji huu. Kwa hiyo wananchi wa Magu watanufaika sana eneo hili, wananchi wa kawaida, wale watakaotaka kufanya biashara, mtu yoyote atakaribishwa kwenye upande wa biashara, lakini wanaotaka kuja kufanya michezo mpaka kwenye michezo mingine, lakini pia hata kwenye mikutano ya madhehebu mbalimbali, wanaokuja kufanya mikutano tunawakaribisha pia. Tutakapokuwa tumeboresha uwanja huu hapa, itakuwa ni bora, ni sehemu ambayo itakuwa na usalama mkubwa zaidi, na wananchi wataingia hapa, wataenjoy zaidi. Ndio maana tuko hapa. Niombe tu mimi kwa nia njema na hekima kubwa ya naibu katibu mkuu Profesa Jamali, anaweza kutusalimia na kutuagiza, kutuelekeza. Tuko tayari kusimamia maendeleo ya serikali.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru sana kwa nafasi hii. Mimi siwezi kukuagiza bwana, nitageuka huku bwana. Tunaomba mwakani mwenge upite hapa.
Amina.
Tuweke jiwe la msingi eh?
Amina.
Na tumefanya hivyo kwenye viwanja vingi, nadhani ambao tumeenda wote Chato, tumeuona uwanja wa michezo umekuwa mkubwa.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Lakini niwapongeze pia kwa jitihada kubwa ambayo mmefanya, tuko pamoja.
Amina.
Lakini ikiwezekana mwaka ujao bwana, huu tuloanza, mwenge upite hapa, tuweke jiwe la msingi, alafu tuanze kujenga.
Ndio. Amina. Amina.
Si unajua mwenge ukiweka jiwe tunaendelea.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kama utaridhia bwana, tuweke jiwe la msingi hapa mwenge mwaka huu, alafu baada ya hapo twende wote.
Naam. Nimeridhia kabisa. Nimeridhia. Amina.
Mimi nawapongezeni Wananzengo. Mpo? Mnaona kitu hiyo? Ndio. Mpira shilingi ngapi? 30. 30,000. Ndio. Mheshimiwa huyu ataweka mpira ununuliwe. Mimi naweka 20, 10 ataweka mbunge ili uwanja uzinduliwe. Asanteni sana.
Tuko katika eneo hili la Mwanankanda kwa ajili ya kufanya leveling ya uwanja huu wa Mwanankanda. Kama mnavyouona kwamba tulikuwa tunatumia uwanja nusu na sasa ni uwanja mzima, lakini baada ya muda tutazungushia ukuta na tutakaribisha wadau kwa ajili ya kuweka maduka kule mbele. Lakini tunapata faida kwa wananchi wa hapa Magu kwa kufanya mazoezi, kuimarisha afya, lakini tutafanya timu mbalimbali zije katika halmashauri yetu kwa sababu uwanja utakuwa bora na unaoeleweka. Na vile vile kutakuwa na matamasha mbalimbali kwa sababu hatutakuwa tu uwanja wa kucheza mpira, lakini tutakuwa na event mbalimbali zitafanyika hapa. Kwa hiyo tumelenga kuinua uchumi wa Magu kupitia michezo na uwanja wetu wa Mwanankanda. Uwanja wetu ni mzuri na tutauimarisha na tutakuwa na usimamizi unaoeleweka.
Na kwa ujumla uwanja wa Mwanankanda utakuwa ni faida kubwa kwetu, na inavyoeleweka na hata huko nyuma umekuwa ni faida sana kwa wanamagu, kwa sababu umeibua vipaji vingi sana ambao wengine mpaka sasa hivi wako kwenye ligi kuu na timu mbalimbali za hapa nchini. Na uwanja huu utatumika kwenye michezo ya aina pamoja na sanaa na michezo, utamaduni, vyote vitatumika hapa. Kwa hiyo matamasha mbalimbali yatatumika kwenye uwanja wa michezo pamoja na matamasha. Kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa kwetu sisi pamoja na mkoa wote wa Mwanza na Tanzania nzima. Ukizingatia wilaya ya Magu ina vipaji vingi sana hususan vya utamaduni na michezo, na wamekuwa wakifanya vizuri sana katika michezo mbalimbali na matamasha mbalimbali. Sasa kwa kupata uwanja ambao utakuwa ni uwanja wa kisasa, uwanja mzuri na wenye viwango, kwa hiyo hata wachezaji maumivu yatapungua na watu wa kwenye matamasha watafanya vizuri zaidi, na itakuwa ni hamasa kwa wilaya pamoja na mkoa, ambavyo tutakaribisha mikoa mingine pamoja, mfano Simiyu na Mara kuja kucheza hapa, Geita na Kagera kuja kucheza hapa. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu nzuri na tutaibua vipaji na kukuza vipaji.
Tunasawazisha hili eneo la uwanja wa mpira kwa sababu upande wa juu inakaribiana na sehemu ya road reserve. Kwa hiyo tunafanya kusafisha huku chini kwa lengo zima la kusogeza uwanja ili tutoke kwenye maeneo ya karibu na road reserve. Lakini tunayafanya haya makusudi kwa sababu michezo ni ajira. Vijana na Magu wanapenda mpira. Kwa hiyo ni matarajio baada ya hii hatua ya awali kumalizika, tunao utaratibu pia wa kutengeneza uzio wa tofali ili kusudi kuweka uwanja wetu vizuri, hatimaye na sisi siku moja angalau hata Simba na Yanga wamekuja waweze kuweka kambi hata kwetu hapa Magu. Lakini pia ifahamike tu kwamba michezo sio ajira tu, ni pamoja na kuweka afya zetu kwenye utaratibu mzuri, kuepana na magonjwa mengine. Kwa hiyo mimi nampongeza sana mkuu wangu wa wilaya kwa juhudi zake za makusudi kwa kuliona hili, kwa sababu wamepita wakuu wa wilaya wengi nao walifanya ya kwao, lakini kwa mkuu niseme tu kwa niaba ya wananchi, jambo hili karibuni, ni jambo jema na zuri, nampongeza sana. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Magembe Mutavele, msanii wa nyimbo za asili Magu. Mimi kwanza, cha kwanza ambacho nimefurahi zaidi ni kuona uwanja ambavyo unatengenezwa, ambapo tulikuwa na changamoto moja ya tunapokuwa tunakuja kufanya matamasha, tulikuwa tunatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kutengeneza uzio, lakini sasa hivi naona serikali imeweza kujitahidi kutuangalia sisi wasanii kwa ajili ya kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi cha kuzungusha uwanja kwa matofali, ili kusudi hata kama wakija wakina wasanii mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti Kwa ajili ya kufanya sanaa. Na maana itakuwa ni kitu kizuri sana kwa wilaya yetu ya Magu. Utakuwa hakuna changamoto ambazo tulishazizoea zile za kwamba mpaka tuweke maturubali. Kwa hiyo show zetu zitakuwa nzuri pia. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya ya Magu kwa ajili ya na kushirikiana pamoja na serikali kwa ajili ya kuboresha uwanja wetu kama hivi mnavyoona, unatanuliwa uwanja, unatengenezewa fensi. Kwa hiyo matamasha yatakuwa ni mazuri, tutazidi kufanya vitu vikubwa zaidi na wasanii wataongezeka zaidi kwa ajili ya kuleta changamoto kubwa kwenye sanaa.
Emmanuel Boniface Inua kazi. Kwa hili swala la kutengeneza uwanja, kupanua uwanja, mimi naona ni jambo jema kwa sababu itachukua kwanza vipaji vya vijana, itasaidia vijana kupata ajira hususan kupitia michezo. Vile hata itasaidia vijana kufanya mazoezi kwenye uwanja huu. Vile vile kaongeza vijana kujitambua katika majukumu yao hususan michezo. Tunashukuru sana serikali kwa kuletea uwanja wetu, maana ni miaka mingi uwanja ulikuwa ukiweka fence ambayo sio imara, wanaweka miti saa nyingine baada ya ligi miti na wanang'oa, alafu changamoto ni hiyo. Alafu serikali vile vile tunaipongeza kwa hii juhudi walioifanya tuweze kuboresha mchezo hapa Magu.